Kwa majina naitwa Mashauzi ama Mwarabu Mweusi. Mimi nasimamia, yani president wa Mtaa Film Production. Yani nikisema president namaanisha kwamba yani supervisor. Ya jukumu langu kubwa ni kuangalia viongozi. Viongozi wangu wanaendelesha aje, yani uongozi wao. Naam. Hii kundi tuseme ni la kwetu. Ni la kwetu, tumeliunga Mkude, Augustine, Nagwa, Ivan. Kuna jamaa mwingine pia hakuhusika hapa anaitwa K-Boy. Ndio tumeliunda watu watano hao, kama wasita kama sikosei. Tunashauriana vizuri tu, cha kwanza pia tunaelewana tu vizuri. Ushauri mkubwa ambao ulipo, kama akiona kuna kitu akiendi ama kuna kiongozi yoyote analeta vurugu kwenye kikundi, basi huwa anakuwa ananiambia. Kikubwa ambacho ninachohakikisha hapa, natafuta ile mood ya mtu kabisa, sawa. Kwa mfano kama vile tunaenda location, hatuwezi tu tukaenda location kama mbuzi. Cha kwanza tunaitana viongozi. Wewe kiongozi unajua kabisa kazi yako ni hii, basi isimamie vizuri kazi yako, iwe kabisa imara. Na wewe pia kiongozi, kazi yako ni hii, na wewe pia hivi. Ndio tunaweza tukatoka tukaenda sasa nje kufanya mambo yetu mengine. Sisi wenyewe kwanza tukikua sawa ndio tunatoka nje tunaenda kutekeleza mambo yetu yakae sawa. Kusema ukweli, zote nikwambia nazisimamia kwa wakati mmoja, hiyo ni uongo. Naweza nikakudanganya. Mimi mwenyewe majukumu mengi. Niko na viongozi wengi sana wananisaidia. Kuna zingine nazitekeleza, yani mimi mwenyewe kama president nazitekeleza. Kuna zingine tena siwezi nikazitekeleza kwa sababu sio jukumu langu. Sio jukumu la kwangu, ni la mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu ako na jukumu la kwake. Sisi kwamba nikwambie kama venye ambao ndugu yangu Augustine mara kwanza venye alikwambia, sisi kwamba tumejitolea mara cha kwanza tumejitolea vizuri kabisa, sisi hatulipi na hatulipi.
Ushaisahau jinsi yako, si ndio? Sasa mimi ndio mwanadamu.
Changamoto haiwezi kukosekana kila sehemu, changamoto ni nyingi sana.
Wewe kumbe ya kiume. Sasa mwanamke jinsi yako ya kiume unaweza kabisa kumshusha stereo kabisa mwanangu kauza nyumba.
Pia napokea changamoto kubwa sana. Cha kwanza unaweza ukapatana na wanamemba wa group wa Mtaa Film Production.
Mimi nitaje njoo hapa mwanangu wewe mwanangu.
Kuna mwenye unaweza ukampata kabisa kichwa kimeshaoza.
Samahani, samahani. Hujui kabisa mwanangu kabisa stereo.
Unamtuliza anakataa kutulia, yani mpaka mimi nakuwa natumia ni uwezo mkubwa sana ama na viongozi wangu wengine kumbembeleza vitu kama hizo.
Oa, nitakufanya kitu kibaya mpaka raia wanishangae ujue. Nitakufanya kitu kibaya mpaka raia wanishangae. Wamniachie mwanangu.
Natatua kihivi, tatizo lolote ambalo likitokea siwezi nikalikabili peke yangu, ama siwezi nikalisimamia peke yangu. Lazima niwashirikishe viongozi wenzangu, nipate usaidizi kwao, tuone jinsi ambavyo tunaweza tukalitatua. Jika moyo kabisa. Yani kuna kikundi fulani hivi kinajiita Africa Union Culture, walikuwa sema wametuibia kikundi kabisa. Walikuwa walishaenda na kikundi, yani walitumia yani akili kubwa, ni plan kubwa, yani kikubwa tu ambacho tunashukuru hatujawapea account ya Facebook yetu wala account ya YouTube. Hiyo tu ndo hatukuwapea.
Mnazi mmoja njoo.
Sisi ni watu ambao hatuna usafiri cha kwanza. Hata kama tuambiwe yani kifaa kiko sehemu fulani ama mtu fulani ako sehemu fulani, tunahakikisha tunakanyaga na mguu tunamfikia huko huko, kwa sababu ni watu ambao tunajitolea. Kwenye vifaa nitakudanganya hapo. Kwenye vifaa sisi huwa tunatumianga simu bado kurekodi, hatujakuwa kwenye kiwango cha juu hivyo cha kutumia makamera sijui nini, hatujafikia huko. Yeah. Kwanza sisi tukiwa tukifanya mazoezi, tukimaliza kufanya mazoezi yetu, tukimaliza tu tuna yani viongozi wanasimama mbele, Kama mimi cha kwanza ndo niko kwanza nasimama mbele na nikiwaambia kwamba wanachama wana Mtaa Film Production kwamba mnafaa mkuwe na adabu, mnafaa mkuwe hivi, mnafaa mkuwe hivi, mnafaa mkuwe hivi bana. Kama uko na hasira zako basi jicontrol hivi, kama sema napitia changamoto kubwa sana, ila sema tu ndo hivyo, najikaza. Mimi wanachama wangu mimi nawajua vizuri. Huyu nikimwona huyu najua kabisa huyu ni mwanachama wangu, huyu sio wangu, huyu sio wangu. Kwa hiyo hawezi akanichanganya akili juu mimi sio mzee bado. Najua tu vizuri. Nikiona tu mwanachama mpya kwanza ama kuna mtu yoyote tu amefika amekuja, tukishamaliza kupiga zoezi tu, kabla ya kumuuliza naenda naye kwanza pembeni, namuuliza vipi, umejiunga ama umekuja kuangalia? Ujue kuna watu wengine tu wanakuja tu kuangalia, hajakuja kunini kuingia kwa kundi. Kazi yangu kama msimamizi imenifundisha kitu kikubwa sana, imenifundisha uvumilivu, imenifundisha pia mjasiri.
Sawa, Nagwa.
Najisikia vizuri sana na ni jambo ambalo ninaomba kila siku ambao nikiamka naomba sana kundi langu liendelee.
Nagwa ndio. Nagwa mtoto mdogo Nagwa huyu. Ndio. Wewe mama amesema kukupitia jimu. Mimi mpaka 25 kg na nyangua mimi.
Mwanangu.
Ah, yuko kwao, yuko maskani huko.
Hiyo filamu ya mwanangu mimi ndo nimeact kama baba.
Namkuta atakujua.
Nimeact kama baba, imenigusa na imefundisha vitu vingi sana. Mtu mwenye ako na akili timamu akiangalia ile filamu, anajua kabisa hawa jamaa walipiga. Katika miaka michache ijao nilikuwa napenda tuwe tunaanza kujitegemea, tuwe na maofisi zetu kama Tanzania, kama wapi huko sehemu tofauti tofauti.
Wewe mwanangu.
Tulikuwa tunapenda kwanza
Wewe ukanipigia mdogo wangu vipi?
ofisi zetu ziwepo.
Nakuuliza unaniangalia nini?
Ya, inaweza ikabadilisha maisha ya vijana, inaweza ikabadilisha. Kwa mfano, kuna kijana ambaye sasa hivi ako mtaani, kazi yake tu ni kuvuta bangi, mwizi, wengine kabisa ni wezi. Lakini ukimleta hapa, mkianza kupiga zoezi, yani zile akili zenye alikuwa anaanza kufikiria kwamba leo ataenda kuiba sehemu fulani ama leo ataenda kufanya ukora sehemu fulani, hatapata tena juu atafocus na hapa. Mimi ningewashauri kwamba waendelee kusimamia makundi.
Wanielewa kweli wewe? Sasa hapa kuna kesi mbili.
Juu hapa tulipo kambi hapa, watu ambao wanafanya sanaa ni wengi sana, bali yani wengi sana siwajui, najua tu wachache.
Sawa. Hata kwa mfano kama unajemba mwanangu, ya Mungu mangu sasa leo. Sio hivyo wewe, hii au hii hapa. Kaja maskani yangu hapa ananisemesha mimi vurugu.
Kama labda uwezo wake ni mdogo, mimi naweza nikamsaidia.
Wani mnanijua au?
Kwa mfano naweza nikamsaidia, cha kwanza hana uwezo, alafu namuona kabisa ako na moyo wa kujituma.
Oe. Oe. Mimi komanda huyu sasa zaidi na mimi oe. Sitaki mada kesi sijui mwanangu.
Hiyo mimi niko na uwezo wa kumsaidia kivyovyote vile. Kivyovyote vile mimi naweza nikamsaidia.
Ah, direct.
Mimi nilikuwa napenda kwamba niwaambie waendelee kutusapoti. Kwa sababu sisi hali yetu ni duni sana.
Njoo kuona tabu.
Nilikuwa napenda waendelee kutusapoti, kama kuna msaada wowote basi mimi nilikuwa nataka waendelee kutusapoti.
Hivyo nikuuliza nani kwanza hii shati yako.